Hi Kuzo. Cousins, hi. Hi cousins. Mumefurahi kuona kuzo wenu? Makazini wafike wasifike? Wapendane wasipendane? Wasonge pamoja wasisonge? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wacha nione salamu ya makuzo. Hi cousins, hi cousins. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground. Si ndio? Nasikiza wapi? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ni Vihiga. Pale kwa Musalia Mudavadi. Musalia anajua vile mnasema ama hana habari? Ana habari ama hana? Hebu mwambie Musalia, watu ya Vihiga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji, aende asiende? Aende asiende? Mimi watu ya Mulembe Nation nataka kuuliza nyinyi, mtaungana na Wakenya wengine tutume Kasongo nyumbani? Unajua nyinyi jamaa ya Mulembe, you are my cousins, si ndio? I've come to talk to my cousins. Nyinyi mumetumika vibaya for too long. It cannot happen. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza. Nyinyi mnabaki hapa kwa mataa. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Huyu Natembeya ni dume si dume? Huyu Malala ni simba si simba? Huyu Eugene ni kiongozi si kiongozi? Na mbona munaenda kwa broker kwenda kuuza nyinyi kwa meza ya kitaifa? Kwa nini nyinyi watu ya Wanyore na Waluhya wengine hamwezi patia hao viongozi wenu nguvu wakuje kwa meza ya kitaifa tuketi pamoja? Ndio mkuje direct. Mnataka kuja direct ama kwa broker? Mnataka direct ama kwa broker? Mimi naomba nyinyi hao viongozi wenu wazalendo, huyu gavana
Kasongo, Weta na Musalia wakiwa pale, si ndio?
Natembeya, huyu Eugene wa
Imeenda haijaenda? Kama ni huyu Natembeya angekuweko ingeuzwa. Kama ni huyu Malala ingeuzwa. Kama ni huyu ingeuzwa. Mumias imeenda, Pan Paper ilienda. Mimi nilikosana na Kasongo juu yenu because you are my cousins. Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mtapata 30%. Mtapata kilomita 100,000 ya lami. Mmepata? Mmepata? Ni muongo si muongo? Mimi nikaulizia nyinyi shares yenu, wakanifukuza ati mimi natetea makuzo wangu. Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi hapa kwa Mulembe. Kilomita 100,000, 1,000 mlisaini na William Ruto ya lami iko wapi? Iko wapi? Sasa niulize nyinyi, si mimi nilikuwa naibu wa Kasongo? Si mimi ndio nilimtafutia kura? Mnajua yeye kuliko mimi? Nikimwambia ni mwizi mtaamini hamtaamini? Eh? Mimi nikimuuliza nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ametakaja Waluhya? Sasa nyinyi wacha tukubaliane. Mtatupatia hao viongozi tuketi pamoja, tutafute serikali pamoja. Mnataka tutafute serikali pamoja? Mimi pale Mlima Kenya nimefungia Kasongo funguo, niko nayo hapa na bebanga nayo kwa mfuko. Nifunge nisifunge? Sasa nyinyi Mulembe mtafunga hii Mulembe kwa Kasongo? Unajua Kasongo anasema ati yeye ameongea na baba Raila, ati Raila ata hand over nyinyi kwa Kasongo. Eh? Inawezekana? Inawezekana? Sema tawe. Hiyo ni tawe. Sasa kwani hii Waluhya mnawabeba wafala kiasi gani? Ati wamepigia Raila kura miaka hiyo yote ameanguka, ati awachukue hand over kwa Ruto. Inawezekana? Haki ya Mungu, mkifanya hivyo mtaniangusha makuzo, si ndio? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ya mwisho mimi nataka kuchanua nyinyi ni makuzo. Nimchanue nisimchanue? Pale kwetu tumepangia Kasongo maneno.
Unajua yeye anatembea na pesa na magunia na mtu mwingine anaitwa Soprano. Sasa pale tukapanga, si ndio? Tukasema wewe Kasongo ukija kuja mkutano yako ni 1,000, si ndio? Na mtu apewe kwanza kabla haja kuja mkutano. Kuja mkutano kupiga makofi elfu ingine moja, si ndio? Kucheka kuonesha wewe meno unaongeza 500. Sasa Kasongo pale mlimani tukamnyoa bilioni 1. Kasongo anyolewa sinyolewe? Anyolewa sinyolewe? Sasa tukaenda pale Ukambani tukachanua Wakamba. Huyu Soprano amekuja na pesa, amenyolewa milioni 400. Sasa mi nataka mnoe meno. Hii Kasongo anakuja. Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Kasongo anyolewe asinyolewe? Nikirudi nyumbani nisalimie Makuzo. Makuzo, tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Wacha nione Makuzo, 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 Makuzo.
Harambee! Harambee! Mumesikia Riggy G? Mumefurahia mambo yake na ya Kalonzo. Sasa tunataka.